Habari njema kutoka Siyuti Linki Tanzania. Tumeandaa mradi mkubwa tano kwa Tanzania wenye kipato cha kawaida. Mradi upo Vikindu mjini maarufu Kidubwa Village. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000 na utalipa kwa awamu mbili.
Karibu sana Ivan. Wakati anaongea kaka yangu Pasco kule, ulikuwa unakubaliana naye kwenye baadhi ya hoja.
Kabisa kabisa, nyingi sana.
Mfano
Hoja ya kwanza amejaribu kuonyesha huyu wa Dar es Salaam, huyu ni kweli mwanasheria nguli. Alichonifurahisha amejaribu kuongea na yeye ameenda state kabisa, ameambia Chadema kwamba wasimsumbue mama, waache atimize yale mambo aliyokuwa ameeleza. Nyanda, kitu kimoja ambacho watu hawakijui, sawa, sisi wote hapa ni wanasiasa ambao tuko wawili hapa hivi. Kuna kitu kinaitwa ilani ya uchaguzi. Ilani ya uchaguzi ndio mkataba kati ya serikali na wananchi. Katiba sio mkataba kati ya serikali na nini na wananchi, sio umeelewa? Yaani mkataba wa wananchi na serikali ni ilani ya chama cha uchaguzi ambacho kimeshinda. Umeelewa? Hii katiba yenyewe ni mwongozo kwamba jamii yote tuishi vipi. Na naomba niwatolee mfano mmoja. Hawa vyama vya siasa wanajiweka kwamba wao ndio wanataka sana katiba. Naomba kabla sijajibu swala la uchumi la kiongozi wetu wa Dar es Salaam, nimueleze Bwana Nondo, makundi yanayohusika kwenye kutunga katiba na ambao ni wanufaika, yani ilibidi nayo yapiga kelele. Kuna makundi ya jumuiya za kidini, kuna makundi ya vyama vya siasa, asasi za kiraia, elimu za juu, kuna makundi ya wafanyakazi. Haya makundi yote yako kimya. Hatujaona hata kundi moja limeenda kutoa malalamiko kwamba wao hawataki katiba, wanataka kwamba katiba mpya ndio wafanye maendeleo. Wafanyabiashara wote wamekutana na mama juzi, kuna ajenda wamesema wanataka katiba mpya. Vijana wamekutana na kina mama juzi, wamesema wanataka katiba mpya. Wanafunzi wa vyuo vikuu wameongezewa hela za kwenda kupata mikopo, wameenda kudai kwamba wanataka katiba mpya. Kwa hiyo chama cha siasa ni kati ya makundi 18, yenyewe ni kundi moja. Haviwezi vyama vya siasa vikaa vyenyewe ndio vinataka katiba mpya. Basi kama wanaweza wakashawishi watu wengine, na ndio maana jana Chadema wanapata shida sana. Wanasema watazunguka nchi nzima kuhamasisha watu. Nyanda, katiba mpya huendi kumwamsha mtu usingizini, amka tukadai katiba mpya. Ikifika mtu anataka katiba mpya, ungeenda mtaani tukwambia leo usiende kwenye kazi ya bodaboda, nataka katiba mpya. Naenda kwenye swala la uchumi sasa. Nitakujibu vizuri. Kuhusu ilani ya uchaguzi, kuhusu ilani ya uchaguzi.
una dakika moja eh?
Ilani ya uchaguzi ni mkataba kati ya serikali na wananchi wake. Tukubaliane, chama kilichoshinda mwaka jana kwa Chama cha Mapinduzi. Chadema walikuwa kwenye ilani yao ya uchaguzi walikuwa wameandika katiba mpya. Laiti kama wananchi wangekuwa wanaona kama pendekezo lao kubwa, hawataki maji, hawataki umeme, wanataka katiba mpya, Chadema ingeshinda kwa 100%, wangekuwa wanaunda kalani, wameunda serikali.
Asante sana.
Sasa la mwisho, naomba sekunde moja tu. Hii ilani iliyopita Chama cha Mapinduzi ambao ndio anayeongelea kiongozi ambao nimempongeza huko Dar es Salaam, haina kitendo cha ilani, hakina mambo ya katiba kwenye ilani yake. Sasa Nondo atuambie kwamba mama atatoa hela wapi atekeleze hiyo katiba kwa sasa hivi, akati kwenye ilani yake haipo. Ina mama sasa hivi akishughulikia katiba ni kama mapenzi yake, kama alivyosema Dar es Salaam. Lazima waelewe tunaenda kwenye uchumi wa wananchi, sio katiba.
Asante sana.
Na Alois Nyanda, na naomba kwanza niwe mwema kukubali kwamba huyu kijana Abdu Nondo ni mzuri. Nondo ni mdogo wangu sana, nadhani una umri karibu kama mwanangu, kwa sababu Nondo amemaliza shule nadhani mwaka juzi, ndio binti yangu amemaliza, na sasa hivi tayari mimi ni babu na mjukuu. Kwa hiyo Nondo ni kama mwanangu. Nondo ni mzuri, yani anajua kujenga hoja vizuri. Tatizo ni moja tu, tena sio Nondo peke yake mzuri, kwa sababu yuko ATC. Mimi namkubali sana Zitto, na kiukweli nasikitika kwa nini hakuweza kuingia bungeni. Tuna miss, yani kiongozi wako Zitto pia ni mzuri, na chama chako cha ACT ni chama kizuri, na mliona hata marehemu Seif alikwenda mpaka kule Chato. Tatizo la Nondo, tatizo la ACT na tatizo la wanasiasa wengi wanachanganya siasa, uharakati, wanaharakati na mambo ya kisheria. Ni mambo matatu tofauti. Siasa ni mambo ya kisiasa, harakati ni wanaharakati na wengine wako hata vyama visivyo vya kiserikali ni wanaharakati, alafu masuala ya katiba ni masuala ya kisheria. Sasa wanayachanganya hapo, wanageuza ishu ya katiba kuwa kama ishu za kisiasa. Niliwahi kuambia ndugu zangu wa Chadema, leo nawaambia ndugu zangu wa ACT, ukiweko wewe Nondo utamwambia na Zitto, wanaharakati ufikie mahali uwe ni mwisho wa wanaharakati, alafu watu wa siasa wapige siasa. Hivi vyama vya kiharakati vikipewa nchi haviwezi kuongoza, kwa sababu nchi haiongozi kwa uharakati, nchi inaongozwa kwa mambo ya kisiasa. Tunashukuru kwamba CCM imeshinda, yani vingeshinda vyama vya upinzani na uharakati wao tungeshavurugana zamani sana.
Kwa hiyo natamani ACT mjiandae kuwa kama chama tawala, mwanze kupiga siasa za kisiasa, sio za kianaharakati. Chadema the same applies. Sasa tukija kwenye suala la katiba, na amesema jambo zuri sana Nondo kuhusiana na watu kujieleza. Ni kweli Alois Nyanda, tuna uhuru wa kujieleza, yaani wananchi wana uhuru wa kujieleza lolote kuhusiana na katiba, wana uhuru wa kujieleza lolote kuhusiana na ule mchakato. Kitu ambacho naomba wasichanganye, masuala ya kisheria yanahitaji suluhisho la kisheria, masuala ya kisiasa yanahitaji suluhisho la kisiasa, na masuala ya wanaharakati yanahitaji suluhisho la kianaharakati. Tukiyachanganya tunapotea. Swala la mchakato wa katiba ni swala la kisheria, sio swala la kianaharakati wala sio swala la kisiasa, japo ili litekelezwe linahitaji political will. Sasa mchakato wa katiba mpaka pale ulipofikia, wakubali kabisa kwamba kazi ilishaanza na tunajaribu kwenda mahali. Sasa madam mama ameomba apewe muda, ni kistaarabu kabisa, jamani, mama tumpe muda.
Asante sana, nakushukuru sana. Asante sana Pasco, nakushukuru sana kutokea Dar es Salaam. Asante sana. Asante sana. Bila shaka tumemsikiliza Pasco Mayalla, naona bado anatiririka huko. Nakushukuru sana. Asante sana kakaangu Pasco Mayalla kutokea Dar es Salaam, mwanasheria huyo na mwanahabari. Tunazo dakika 5 za kuondoka hapa, tutazigawana vizuri. Yako ya kujibu, yapo ya kuanzia.
Sawa sawa, exactly.
Karibu sana.
Nashukuru sana. Nadhani Mayala ameongea kitu kizuri sana kwamba amejaribu kuambia na amemfunza vizuri Nondo somo hili. Nadhani kuna maswali mengi alikuwa na skip kwa sababu ya uchumi alikuwa anakwepa. Tulichokuwa tumeongelea sasa hivi kwamba ulivyokuwa umeongea kwamba katiba, sawa, katiba ni muundo wa serikali, tunajiendeshaje kama nchi. Lakini serikali inapokuwa inaunda, ndio maana huwa kuna malengo ya serikali, kuna malengo ya miaka 10, malengo ya miaka 5. Yale tunayoongelea haya ndio yanaleta effect kabisa direct kwenye uchumi.
Okay, una sekunde.
Umeelewa? Kwa hiyo ninachokiongea mimi, tuendelee kujistiki.
Nakushukuru.
Kama ilani haijaweka hichi kitu, jambo la katiba litakuja baadaye, tujenge kama za nchi, mengine yatakuja baadaye.
Asante sana, tujenge sana nchi kwanza, mengine baadaye.
Mimi ndo maoni yangu hayo.
Habari njema kutoka Siyuti Link Tanzania. Tumeandaa mradi mkubwa tano kwa Tanzania wenye kipato cha kawaida. Mradi upo Vikindu mjini maarufu Kidubwa Village. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000 na utalipa kwa awamu mbili. Mradi upo kilomita 2 kutoka Kilwa Road. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, hospitali, shule za serikali, barabara zinapitika, nyumba za ibada zipo karibu, eneo lipo tambarare, hakuna mabonde, viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri kwa mipango miji. Ukubwa wa viwanja ni futi 40 kwa 50. Utapatiwa nyaraka zote za serikali. Atupigie nambari ya simu ya 0654 77 39 67 au 0687 304 05. Utatupata pia kupitia mitandao ya kijamii kwa jina moja, Siyuti Link Tanzania. Usafiri ni bure kila siku mpaka saiti. Siyuti Link Tanzania, timiza ndoto zako.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.